Yanga hawana shida sana kwa sababu ndio timu pekee mpaka dakika hii haijafungwa magoli mengi kuliko timu yoyote ligi kuu.
Sahihi.
Unaelewa vizuri bwana eh? Lakini kwa Prisons ni timu ambayo inaonekana iko hoi hahe. Yaani leo hii Tanzania Prisons na Young Africans ni mshale kwenye utosi. Kwa maana ya kwamba kwenye utosi, kwa maana kwamba hii ni timu mbovu kwenye kushambulia, ni timu mbovu kwenye kujilinda.
Mshale? Okay.
Kwa nini maana yake ina kila sababu ya kuja na discipline kubwa sana. Prisons inawapa password mapema, wakifunguka mazima kitawakuta cha maafande JKT Tanzania. Wakifunguka wasipoiheshimu Yanga. Kwa sababu Yanga ili wakamate vizuri, cheza kwa discipline.
Yes.
Ukae kwenye eneo lako na upige mashambulizi ya kushtukiza yenye shabaha. Lakini kama ikitokea umefunguka, hii itakuwa ni mechi ambayo unafukuza kibaka, mlango uko wazi.
Unafukuza kibaka?
Mlango uko wazi.
Kwa tuseme kwamba Tanzania Prisons wasipoingia kwa discipline leo inaweza tukashuhudia mvua ya magoli kama tulivyoshuhudia kwa JKT.
Of course ni mechi ngumu sana kwa Tanzania Prisons leo, ina kila sababu ya kwenda kujipanga vyema sana. Na hii ni kutokana na namna ambavyo ilivyo. Ndio maana rudia tena, Prisons salama yake ni kucheza kwa nidhamu tu. Yaani ikicheza kwa nidhamu na kupunguza nafasi kwa Young Africans, walau kidogo inaweza ikapunguza idadi ya magoli, lakini kama itakuja kucheza kwa kufunguka bila nidhamu kwa Young Africans, goli zitakuwa nyingi.